Wa wadau wa sekta ya afya, huu ni mwendelezo wa mikutano ambayo tumeweza kuifanya kwa takriban miaka 20 sasa. Mkutano huu ni mkutano wa tofauti sana. Ushiriki wa wadau umekuwa ni mkubwa sana, kwa maana ya kwamba tulishirikiana nao katika kuhakikisha kwamba tunaweza kupata takwimu mbalimbali kupitia njia za utafiti, na hii imetuwezesha kujua hali halisi ya utoaji wa huduma za afya, ustawi wa jamii na lishe nchini. Viashiria vingi vinaonyesha kwamba tunafanya vizuri. Kuna wenzetu wadau ambao wanachangia katika mfuko wa afya wa pamoja, yani Health Sector Basket Fund. Imeonekana tunafanya nao kazi vizuri katika kupunguza vifo vya kina mama na watoto vitokanavyo na uzazi. Sasa ombi langu kwa wadau ni nini? Huu ushirikiano ambao tumeonyesha katika mpango mkakati wa sekta ya afya wa 4 tuuendeleze, kwa maana ya kwamba kwa kipindi cha miaka 4 iliyopita wadau wameweza kualign priority zao na zile za serikali, kwa sababu sehemu nyingine, moja ya changamoto ni wadau kufanya vitu nje ya malengo ya serikali, lakini sisi hatujaliona hilo. Kwa hiyo tungependa wadau tuendelee nao kushirikiana kuhakikisha kwamba tunatekeleza vitu mbalimbali kulingana na miongozo pamoja na mipango mikakati ya serikali. Lakini kama mlivyoweza kuona pia katika kikao cha safari hii, waganga wakuu wa mikoa wote nchini wamehudhuria katika kikao hiki, na waganga wakuu wa halmashauri tuliwachukua kutokana na kanda wameweza kuhudhuria. Sasa hii maana yake nini? Ni kwamba hawa ndio watekelezaji wakuu wa sera, miongozo na kanuni mbalimbali za sekta ya afya. Kwa hiyo watapokea hapa maelekezo moja kwa moja na kuenda kutekeleza moja kwa moja, ili tunapokutana mwakani katika kikao kama hiki tuweze kuona ni tumefikia hatua gani ya mafanikio. Kwa hiyo hilo linaifanya kikao hiki kuwa kizuri. Sasa nini wananchi wa Tanzania watarajie? Kikubwa ni kwamba tutaendeleza na tutasogeza huduma jirani na wananchi. Wananchi waweze kupata huduma kwenye umbali usiozidi kilomita 10. Lakini ukiachia hilo, tutaongeza watumishi wenye sifa katika vituo vyetu vya kutolea huduma ili kuweza kuwasaidia wananchi wapate huduma ambayo ni bora. Lingine ni upelekaji wa vifaa na vifaa tiba vya kisasa katika vituo vyetu vya kutolea huduma. Lakini ukiachia hilo ni kwamba tutaongeza uratibu wa wadau. Wadau sasa wamejenga imani na serikali hii, wamejitokeza kwa wingi. Lakini wasiporatibiwa kunaweza kukawa na marudio rudio ya afua katika maeneo mbalimbali. Ndio maana Wizara ya Afya kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI tumeanzisha mfumo unaitwa Wadau Poto ili kuwezesha kuratibu wadau waweze kufanya katika kazi katika maeneo mbalimbali nchini, na hivyo shughuli zote na afua zote wanazozitekeleza ziweze kuwa na tija kwa jamii. Lakini kubwa itakuwa ni uwekezaji kwenye TEHAMA, kwa maana kwamba tunapenda takwimu mbalimbali tunazozipata ziwe ndani ya muda mfupi na zenye ubora unaotakiwa. Kwa hiyo uwekezaji katika TEHAMA kuanzia ngazi ya jamii kwenda kwenye afya ngazi ya msingi, vituo vya afya ngazi ya msingi mpaka ngazi ya taifa, hayo ndio yatakuwa miongoni mwa mambo ambayo yatapewa kipaumbele kwenye mpango mkakati wa sekta ya afya awamu ya 5.